Na hela nimenenepa.
Mm. Hey. Eh.
Kula nimenenepa.
Yeah.
Nilishaacha kazi huko ya huduma.
Mm.
Sio wamenikataa.
Yeah, yeah.
Nikaacha.
Okay.
Sema hapa Mungu, hii sio kazi.
Mm.
Katulia tu hapo, nikaanza kufanya mambo.
Okay.
Hapo napo kanisa lishasambaratika halipo. Hapo nilipo lishasambaratika halipo kabisa.
Okay.
Basi bwana,
Mm.
wanawake wakaanza kujitokeza, mwanaume mwenye nguvu hivi unafanya unaishi peke yako, kwa nini usioe?
Mm.
Na mimi nimuoe nani? Je, wanawake wapi sasa? Je, mimi hapa.
Mhm.
Huyu anajisema kabisa, anajinadi mbele yako, pengine amekuja kuchukua nyanya, kuja kufanyaje?
Okay.
Mnaanza zungumza na kushangaa.
Yeah, yeah.
Maana unaenda kuchota maji kisimani, anakuona unaosha vyombo.
Mm. Yeah.
Unafanya mambo tu ya kindani ya mapishi.
Yeah, yeah, yeah.
Wanakushangaa unaishi peke yako, na wanawake wapo wengi tu.
Yeah, yeah.
Lakini hiyo sikujali. Ikatokea sasa jamaa mmoja Msukuma katorosha mwanamke sehemu, mke wa mtu.
Mm. Mm.
Bali sasa kamleta mazingira yale, kulikuwa na ndugu wa mwanamke.
Mm. Okay.
Kafika yale mazingira, bahati mbaya nakuta pale kuna nyumba moja tu tena ndogo, hairuhusu wawepo.
Moja. Mm.
Kabidi huyu bwana muagize kuja kwangu, ninasikia kuna Msukuma pale.
Mm.
Eneo lile la Bukoba ni la Wahaya. Kuna Msukuma pale, nenda nitakukuta hapo.
Yeah.
Huyu mama si akaja na watoto wawili.
Yeah.
Yule jamaa likaenda, hata simjui ni wa wapi.
Yeah.
Yule mama akaja, ni wa kisichana tu na vizazi viwili.
Okay. Mm.
Sema nimeagizwa nije hapa.
Mhm.
Huyu bwana atanikuta hapa.
Mm.
Sema mama, sasa mbona mimi unaniona kama unavyoniona hapa? Sina mke, ninaishi hivi hivi unavyoniona.
Mm. Mm.
Tutaishije hapa?
Yeah.
Sema tutaishi tu. Atanikuta.
Mm.
Sasa niende wapi?
Mm. Hey.
Nyumba hizi mjengo wa Kihaya, Wahaya wale wakijua najenga nyumba inakatwa katikati.
Mm. Yeah. Yeah.
Inakuwa na upande, ilikuwa na vyumba viwili na sebule hizi mbili.
Mbili. Mm.
Sasa upande na watoto, upande na wazee na sebule yao.
Okay.
Lakini katikati hapa hamna tope yoyote ya kuzuia tusiki mlango, wazi tu, kuna mawasiliano makubwa tu.
Okay. Okay. Yeah, yeah.
Na ile nyumba ilikuwa haijakamilika.
Mm.
Nikainama, nikajiuliza hapa nifanyeje?
Mm.
Nikamwambia mama karibu ukae. Nikamwambia sasa mimi hapa mimi sina mke.
Mm.
Jiko hilo hapo. Vyombo hivyo hapo. Kila kitu hicho hapo.
Okay.
Ingia jikoni anza kupika. Na wako atakuta.
Mm. Mhm.
Ilikuwa kazi.
Yeah.
Mpaka siku tatu.
Yeah.
Napita watu wanauliza, mchungaji umeshaoa?
Mm.
Na mimi nasema nimeshaoa.
Okay.
Hata kataa namuona mwanamke pale.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa lile likanisumbua moyoni.
Mm.
Nikasema ikitokea
Mm.
wanafika hapa pendwa, ukamkuta huyu mwanamke, itachukuliwa picha gani?
Mm. Mm. Yeah.
Mchungaji alishaoa na zini. Ikitokea mke wangu amefika hapa japokuwa alitoroka,
Mm.
itakuwaje?
Yeah.
Maisha yangu yameharibika. Maisha yangu yameharibika kabisa. Nikaumia sana moyoni.
Mm.
Kabidi nimfuate mke wangu, kwamba namfuata hata kama atakataa, nimewaleta watoto sina kwangu.
Okay.
Nikiwa nao hapa watoto sitakuwa na shida yote.
Mm. Yeah.
Nikaenda kwa mke wangu. Nilipofika kule, manake alirudi tulikotoka.
Yeah, okay.
Kuta hana wasiwasi wala mashaka.
Mm. Ametulia.
Ametulia, anajifanyia kazi, ana hela zake.
Mm.
Naona ana hela zake.
Yeah. Mm.
Fika pale kanikaribisha. Lakini wakati huo nimeletewa taarifa, nikahubiri na mkutano.
Mm.
Sasa pafika kule nikatatanika, huyu nikimpeleka kule mazingira yameshakuwa mageni.
Yeah.
Na atanisumbua maana huku bado napapenda. Hebu niende Mwanza nikasome.
Okay.
Nitoke pale kabisa nahangaika. Maana yake sasa hapo nina nyanya shambani zinashiria, kina mboga mboga zingine nikauza.
Yeah.
Nikauza, nilipouza nikachukua parachichi 600. Nikasafiri nazo kwenda Mwanza nikauze.
Okay.
Zile parachichi zilioza zote. Zote, hakuna nilichoambulia chochote.
Mm.
Hela yote niliyokuwa nimelanika ikateketea hivyo.
Mm.
Nikahudhuria ile semina.
Okay.
Ilikuwa niuze zile parachichi nije nipe kodi ya nyumba, nadaiwa.
Yeah.
Sasa zote zimeharibika. Nije nilipie shamba nakolima bustani.
Mm.
Sina hela. Nikaenda kwenye semina, nilipata shida sana. Hiyo semina nihudhuria kwa shida.
Okay.
Kaseminishwa huko tukamaliza. Karudi, ilikuwa ni kijijini pembeni kidogo na Mwanza.
Mm.
Karudi nikatulia Mwanza hapo kwa kiongozi wangu askofu.
Yeah.
Nikaanza kujiuliza naenda wapi sasa.
Yeah.
Baada ya kutoka hapa niende wapi? Yule mwanamke bado yuko kula anarusha maneno ya ajabu kwamba yani asiponunua kiwanja akajenga,
Okay. Mm.
mimi siji na wala silitegemee.
Okay.
Neno yananikuta mazito.
Mm.
Yanaponikuta naumia moyo. Sema sasa hapa siniende zangu Songea
Mm.
au Mbeya.
Yeah.
Swali linakuja, ukienda huko utasemaje huna mke? Huna mke?
Mm.
Ukisema huna mke utaoa?
Okay.
Jibu tu linakuja, utakufa kiroho.
Mhm.
Utapotea kabisa.
Yeah.
Sasa likaja wazo niende Buseresere, kulikuwa na mshirika wangu kwa naishi naye kule visiwani.
Buselesele kijiji.
Ni pale Katoro Geita.
Ah, ni Katoro. Okay.
Unajua Katoro na Buseresere vimeunganika, huwezi kujua.
Okay.
Basi nikaja mpaka pale kwa yule mama.
Yeah.
Pale yule mama kafurahi sana.
Yeah.
Nimeshapoteza mwelekeo. Sijui nifanye nini.
Yeah.
Fika pale yule mama alikuwa na binti wawili pale.
Mm.
Si wakanitaka?
Mabinti zake. Okay.
Kanitaka mmoja.
Ah, okay. Ehe.
Ilikuwa shida.
Yeah.
Sasa nina huzuni.
Yeah.
Nilifika pale mwandishi, nikaingia maombi ya siku 7.
Wiki hiyo.
Sili wala kunywa.
Okay.
Ninamuuliza Mungu, kwa nini inakuwa hivi?
Mm.
Hukujua hili?
Yeah.
Siku ya 6 Mungu akanijibu. Mungu akanijibu kwamba ni njama za wachawi ambazo zilifanyika tokea nilikoanzia huduma nipataja Ikuza.
Mm. Okay.
Nilikopambana masuala ya uchawi uchawi sana.
Yeah.
Wale walipokuja kuniomba nihame, tunakuomba uhame, kisiwa hiki kimesababisha mambo yetu kuharibika.
Yeah.
Kumbe alikuwa hajaja mikono mitupu, alikuwa amekuja kichawi.
Ah, okay.
Sasa mimi sikujibu chochote cha kupinga pale. Nikamwambia si mlikuwa mnaniloga?
Yeah.
Sasa imekuwaje?
Okay.
Tumeshindwa, hama. Kumbe tokea pale sikuchukua hatua yote ya kupinga, tayari nikawa nimeshajeruhika.
Yeah, okay.
Wakanijeruhi. Sasa ile nguvu ikaondoa wito ndani yangu wa kutoka pale kabla ya ndio nikawa nimeenda hicho kisiwa cha Mloma nilichokisema Mazinga.
Okay.
Naona nikiwa kule ndo nikatumiwa sasa. Ikasukwa hiyo njama kuharibu hiyo huduma ya huko.
Mm.
Kwanza ikatumwa shida kwa mke wangu, akaacha kunisikiliza.
Okay.
Sasa nilipoelezwa kwamba ni njama ya wachawi kutoka pale, nikakataa.
Yeah.
Katalia Mungu. Nikamwambia Mungu hamna. Mungu akaanza kunikumbusha matukio yaliyokuwa yanatokea nyumbani kwangu.
Okay.
Watoto walivamiwa, hali kama ya kuchanganyikiwa mpepo. Kachanganyikiwa, akaanza kufanya mambo ya ajabu.
Yeah.
Omba, wahubiri na wahubiri wanakuja pale wanaomba, hakuna.
Mm.
Hakuna kitu chochote kinachofanyika.
Mm.
Sikujua watoto wale waliponaje, lakini sema Mungu, hawa watoto umenipa.
Mm.
Na wewe unajua wataponaje.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sihusiki na lolote. Utajua atakavyopona. Nikaacha.
Yeah.
Nishtukia alishapona tu bila kujua. Lakini mke wangu akainukiwa na kiburi cha ajabu.
Yeah.
Kuwa na maneno chochezi kupelekea hata nimpige.
Okay.
Nimpige, lakini hiyo nikawa nimeshaifahamu.
Mm.
Sikuthubutu kufanya hivyo. Basi Mungu akawa ananikumbusha hayo matukio sasa yaliyotukia.
Yeah. Mhm.
Mara katoto kanatokea, namwambia kwani wewe mama, wewe ni mama?
Mm.
Mbona wewe sio mama.
Okay.
Mimi mama yangu anakaa ziwani.
Hey.
Huwa anakuja, ananichukua tunaenda kutembea ziwani.
Okay.
Ndugu yangu, vita ya hatari sana.
Ilikuwa hatari. Yeah.
Ananikumbusha sasa Mungu matukio hayo.
Mm.
Mimi nilikuwa nishasahau, maana alitukia huko.
Okay. Yeah.
Kanieleza hata kuhama kutoka kule ni njama ya hawa wachawi, kulitawanya kanisa, mkakosa namna, Ili mzofike wewe mtoke pale, na mmefika kule mambo akafanya kuwa magumu. Ni wao wenyewe wachawi wamefanya kuwa magumu. Sasa walipofika kule akamkamata mke wako tena akarudisha fahamu wake huko.
Okay.
Sasa nikaelezwa kwamba hili ni kombora la wachawi ambalo limesukwa
Okay.
kukuangusha wewe. Naona? Sasa ndo nataka nije nizungumzie hapo.
Okay.
Ile point.
Ah, sawa.
Kwamba kukuangusha wewe kupitia mwanamke. Maana amekuroga imeshindikana. Shida ni kwamba uanguke, ungeanguka dhambini.
Okay.
Wale wa mama waliokuwa wanakuja ni wao wamewatuma kuja kushawishi.
Okay.
Na ile kuja kukaa pale ni wao wamewatuma ili kuja kushawishi ufanye nao mapenzi. Ungefanya nao tu mapenzi ungechanganyikiwa. Ukawa kichaa.
Okay.
Ndio pigo ilikuwa imeandaliwa uwe kichaa. Ukisha kuwa kichaa, familia yako ingeharibiwa vibaya sana. Mke wako walitaka wamharibu.
Okay.
Ikibidi afe, watoto watawanyike, wawe kama machokola tu.
Okay.
Naona hicho ndicho kilikuwa kimeandaliwa.
Mpango ulikuwa ni huo.
Mpango. Mungu ananieleza sasa. Nanieleza, lakini sasa nimekuponya. Nimeondoa shida hii na mke wako nitamrudisha.
Okay.
Mimi mwenyewe nitamrudisha.
Yeah.
Hapo nikaelewa, nikasema ni kweli kabisa. Naona. Sasa yale mawazo yalikuwa yananijia nitoke niende wapi? Ndio wale wale jamaa. Ndio maana ukianza vita na mchawi usifikiri inaishia hapo siku hiyo.
Okay.
Wana uwezo wa kwenda na wewe mpaka miaka 20.
Hawakuachi.
Hawakuachi. Kokote unakokwenda watakufuatilia.
Okay.
Na watatuma taarifa huko, utaanza kutafutwa.
Ah.
Naona. Sasa Mungu akanieleza hayo, nikaamini kwamba ni kweli.
Yeah.
Sema nitamrudisha mke wako na wewe hutazurika kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Naona. Basi kitu nilichokuwa nataka kuelezea pale kwamba wachungaji wengi wanafeli.
Yeah.
Hasa mitihani inapotokea kwa wake zao.
Okay.
Wanautazama ule mtihani kimwili. Kumbe ni kombora inakuwa limesukwa.
Okay.
Mimi nilisukwa kombora kwa mke wangu. Kwanza kutoniheshimu. Akaniona mtu wa kawaida. Ananijibu anavyotaka. Ninapofanya huduma anaona yeye nazurura.
Okay.
Umeshuka babu, umetoka kwenye huduma unafikia kwenye maneno. Na umetoka kuzurura sasa eti. Umekuja na nini? Nakuja na nini?
Kama una hasira unapiga mtu.
Sasa maneno tu ya uchochezi.
Yeah.
Mko ndani wawili. Sasa mnashindwa kuangalia familia hiyo.
Yeah.
Mtoto wako hapo nazurura tu. Sisi tumechoka kuzurura, tupeleke tukalime mashamba. Wewe uanze uzururaji wako. Sasa ndio tukaenda huko mashambani.
Yeah.
Nikamuuliza wapi? Popote utakapoona mashamba tupeleke sisi tukalime. Wewe ndiye na kuzurura.
Okay.
Utumishi unaitwa kuzurura. Anayesema huyo ni mwanamke. Unaona? Na maneno tu mengine ya uchochezi.
Yeah.
Hata kutukanwa kabisa. Mwanaume mjinga mjinga tu, mpumbavu kama wewe. Wewe naye ni mwanaume. Vipi?
Inahitaji uvumilivu wa
Kitu anachokifanya pale Mungu ili ufaulu inatakiwa ingie rohoni.
Rohoni. Tatua tatizo kiroho.
Usimuone yeye, umuone shetani ndani yake.
Okay.
Hapo ndipo utautatua ule msala na utamalizika.
Okay.
Vinginevyo utapiga. Na wachungaji wamepiga wake zao. Kupiga wake zao humo wamezua matatizo mengi.
Yeah.
Wengine wamejikuta wanapigwa BP bila kujua ni kombora imekuwa imeandaliwa.
Okay.
Wengine kuparalyze stroke. Wengine wamepigwa, yani wamepigwa mambo mbalimbali na kuta wachungaji ni wagonjwa. Shida ni nini? Imetokea kwenye mgogoro.
Yeah.
Linakuwa ni kombora limesetiwa, wewe likutoe kwenye uwepo wa Mungu. Ujitenge na Mungu, Roho Mtakatifu awe pembeni. Alafu kisha jitenga naye, tayari si unakuwa wazi.
Unakuwa yeye.
Inashutiwa moja kwa moja.
Okay.
Kwa sababu kabla hujajitenga huko katika ulinzi wa Mungu, shetani hawezi kukusogelea, hata kukugusa hawezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima atumie njama za uchochezi fulani kwako.
Okay.
Sasa uchochezi huwa anaweza anapotumia kwa mke wako, wa jirani unaweza ukaushinda.
Yeah.
Lakini mke wako ambaye uko naye ndani anakusema hapo maneno wewe, akitoka naenda kusema pembeni kule, nasema kwa watu. Kwa hiyo unachafuliwa huduma yako mitaani, lakini pia unachafuliwa ndani, hamna kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Unaona? Sasa pale ilikumbana na shida kubwa sana
Okay.
kwa mke wangu. Mungu akanisaidia, badala ya kuingia mwilini nikaingia rohoni.
Okay.
Sikumpiga hata kofi, hata kumjibu neno baya sikujibu.
Yeah.
Kana kwamba nimeshajua kilichomo ndani yako, sio wewe. Tumeishi wote, wewe hujawahi kunikoromea hivi.
Yeah.
Kwa hiyo huyu aliyemo ndani yako ndo mbaya, na huyo ndo anatakiwa kuachie. Huyo ndiye napambana naye mimi, sio wewe.
Okay.
Anakuangalia tu nashangaa.
Yeah.
Wakati mwingine mwanamke anasala kabisa ndani, ulali, unaenda kulala nje,
Okay.
naenda kulala nje kabisa. Hata kanisani, kwa tunaishi karibu na kanisa, unaenda kulala kanisani. Amesala mwanamke,
Hakuna pa kulala.
hakuna pa kulala, hulali. Naona hulali.
Eh.
Wakati mwingine unamwagiza tufanye hivi, afanye.
Mm.
Lengo kubwa tu shetani anaachilia hayo ili wewe kukuchochea hasira ufanye kimwili, Roho wa Mungu akuache.
Okay.
Samsoni alipotoboa ile siri, tayari nguvu ya Mungu ilimtoka, akajikuta ni mtu kawaida.
Yeah.
Wafilisti walimkamata wakamfanya alivyokuwa anataka, wakamtoboa macho, wakaenda kumfunga gerezani.
Mm.
Naona?
Okay.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wengi mpaka sasa hivi ninavyozungumza walishakufa kiroho.
Okay.
Ukimuuliza sababu gani, ni mke.
Okay.
Baada ya zari hiyo kuanza, mwanamke anaamsha, anaona huyu mwanamke hafai, anamwacha, anaenda kuoa mke mwingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Moja kwa moja mambo yanaharibika hapo. Sasa anaenda kuoa mke mwingine, anakuta yule mke ndio mbaya zaidi. Si ni pandikizi la shetani. Na hutampata mke ambaye unampata wewe, unamtaka wewe.
Okay, okay.
Wataleta tu pandikizi la kwao.
Okay.
Lengo lao kunase. Wengi sana wamekufa kiroho na wameacha huduma kwa sababu vita walipigana kimwili, hawakupigana kiroho.
Mm. Sawa. Na swali hapo.
Karibu
Ukiwa unaishi katika njia ya Mungu, kama hivyo mtumishi au mtu tu wa kawaida, ukiwa unaomba maanake unaombea na familia yako.
sana
Ukiwa unaomba maanake unategemea kupata ulinzi fulani pamoja wewe na familia yako.
sana.
Sasa kwa mfano hili ambalo lilikutokea wewe liliingia kwenye familia yako ambayo hiyo hiyo pengine ulikuwa unaiombea pia, lakini likaingia. Inakuwaje? Kuna nyakati Mungu anaruhusu vitu fulani vipite kwako akiwa pengine na lengo fulani, au inakuwaje?
Kwa sehemu kubwa ile kujisahau. Huwa tunafika sehemu tunajisahau. Kwa sababu jaribu lipo kama la mtihani la kupandisha cheo. Kila daraja la kimungu unalolipanda lazima upitie mtihani wake.
Okay.
Lakini amesema ule mtihani huwa na uruhusu kulingana na kiwango cha imani.
Ulionayo.
Moja kwa moja anakuwa ameandaa na mlango wa kutokea.
Okay.
Kwa hiyo uzuriki ule ni kama mtihani. Lakini pia kuna kitu kingine cha kujisahau. Kwa sababu Wakristo tumepokea huduma hii ya wokovu kwa kusifu na kuabudu. Si kama vita. Tumefundishwa kusifu na kuabudu, sio kupigana vita. Naona? Sasa tunaposhindwa kujua kwamba tuna adui, kama alivyotajwa katika kitabu cha Efeso, kwamba tuna adui na anapigana kwa safu nne ambazo amezipanga yeye.
Yeah.
Kuna mfalme, kuna wakuu wa giza, kuna wenye mamlaka, kuna majeshi ya pepo wabaya. Unaona? Sasa haya majeshi ya pepo wabaya haya ndio yanafanya na hawa watatu.
Okay.
Anafanya na hawa watatu. Kwa sababu mfalme utakuta ni kama rais wa nchi. Chini yake ana mkuu wa mkoa, na mkuu wa wilaya, si ndio? Ana wenye mamlaka ambao ni idara mbalimbali, unakuta mhandisi, si unakuta nani, afisa elimu, nani, hao wanaitwa wenye mamlaka, si ndio?
Ngazi za chini.
Ngazi za chini hizi wanazofanya nazo kazi, hao ndo wanaitwa wenye nini?
Yeah.
Wenye mamlaka. Sasa wenye mamlaka ili wafanye mamlaka yao na hawa lazima wana jeshi ambalo lina support.
Yeah.
Wakiagiza kitu lazima ile jeshi itekeleze. Ndio haya mapepo kwamba tunapigana nayo katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Mara kwa mara hata maombi tunakosea kivita. Ninampiga mkuu wa giza, nampiga mkuu wa anga, unampiga wapi?
Yeah.
Ukitaka kumpiga, piga jeshi lake hili hapa.
Leo ukitaka kumpiga Mheshimiwa Suluhu, huwezi ukampiga moja kwa moja aliko. Utapiga jeshi alionalo limalize ndio mteke.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo ngome iliyopo ya shetani.
Ah, okay.
Naona hawa mapepo sasa wametumwa kuharibu ulimwengu.
Okay.
Ndio tabia mbalimbali unazoziona zilizoko kwa watu zinaibuka, zingine mpya kabisa ambazo hazipo.
Yeah.
Ni kazi ya mapepo hiyo. Lakini pia wametumwa kuliharibu kanisa. Sasa wanapotumwa kuliharibu kanisa, wanajua mpige nani ili walipate kanisa. Wanapiga mchungaji, wanapiga watu waombaji ambao wana nguvu ya Mungu. Naona ili kwamba kuwazofisha.
Kwa nini wana vita na nguvu na Mungu na watu wa Mungu?
Kwa sababu ya kuwa na vita na kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Moja, shetani anahitaji utawala. Ndio shabaha yake kabisa kwanza.
Okay.
Anahitaji kuwateka watu na kuwatawala, afanye kama anavyotaka yeye.
Yeah.
Mungu naye hataki. Sawa? Mungu hataki shetani atawale.
Ah.
Kwa hiyo Mungu alituma nguvu kupitia mwanaye Yesu Kristo, kwamba Yesu alipomaliza kazi yake ya huduma hapa duniani alikabidhi mamlaka kwa kanisa, ambao ni watu, sio majengo haya.
Okay.
Akabidhi kwa kanisa. Alipokabidhi hiyo mamlaka, kwa hiyo tupo kusimamisha ufalme wa Mungu hapa duniani na kuharibu utawala wa nani?
Shetani.
Wa shetani. Shetani naye hataki utawala wake uharibike, lazima tupige. Sawa?
Ni vita.
Ni vita.
Okay.
Kwa hiyo muumini yote anayeamini lazima afundishwe vita.
Okay.
Afundishwe kuabudu na kusifu, lakini pia vita. Ajue kupigana vita kwamba kuna adui. Ndio maana mtu anapoamini huwa anafuatiwa na mambo mabaya sana.
Okay.
Pengine hata ameamini ana hela yake inaisha.
Okay.
Watu wengi tu hela zimeisha. Kwa nini? Amefuatiwa na jeshi linamshambulia. Sasa watu kwa siku hizi watu wanapokuja kanisani tunafundisha kusifu na kuabudu tu. Maswala ya vita hatuwafundishi. Kwa hiyo wanapigwa, wanashambuliwa, na wanaposhambuliwa hawajui wafanye nini, kwa sababu hiyo elimu hawana,
Okay. Okay.
hawajafundishwa. Pengine hata wachungaji wao hawajafundishwa na wao hawajui, lakini kanisa la kwanza walijua.
Mm.
Ndio maana mtu alipoamini hapo hapo aliombewa apate Roho Mtakatifu.
Okay.
Yesu hajawaruhusu wanafunzi wake waingie kufanya kazi bila kupokea nguvu.
Okay.
Aliwaambia kaeni hapa hapa. Lakini leo hii mtu anaamini, hata wakati mwingine hiyo nguvu hana, ameshaingia kwenye huduma. Sasa anapoingia kwenye huduma kule, kuna mtawala kule anaenda kukutana naye.
Yeah.
Atapambana naye vipi? Hana mafunzo ya kivita, atakabiliana naye vipi? Na kwa sababu hana mafunzo na hana nguvu pia, basi anajikuta anapigwa tu.
Okay.
Sijui uliuliza swali gani?
Ni hilo hilo ambalo umeshalijibu. Labda niongeze kitu kingine.
Sawa.
Hapo hapo ambako tulikuwa watu wanaombea familia zao pia. Maana yake ni kuwa kwa mfano kama mkeo na yeye pia anatakiwa kuwa muombaji, yani asiwe tu mtu wa kuombewa. Kwa maana ya akiwa wa kuombewa, maana yake anasubiri pengine ulinzi utokee katika maombi yako wewe.
Ndio.
Yeye tu akijiweka yuko tu kawaida, labda anaendelea na mambo yake mengine, inaweza kuwa ni rahisi pengine na yeye vitu kupita kwake. Kwa hiyo na yeye anatakiwa kuwa muombaji.
Sana.
Mm.
Tena sana, wala sio kidogo.
Okay.
Kwa sababu gani? Ili mfanye kazi.
Yeah.
Mfanye kazi vizuri na kwa amani.
Yeah.
Lazima wote mwe mko mmejaa.
Okay.
Mna nia moja. Lengo lenu ni moja, waombaji wote.
Okay.
Vinginevyo wataangalia udhaifu ulipo.
Sehemu gani kumelegalega pale?
Kumelegalega wapi? Unaona? Sasa wanapoona kumelegalega huko ndiko anapitia. Ndiko anapitia huko huko. Mfano tulipokuja hapa ilitokea hiyo.
Okay.
Nieleze tu kwa kifupi.
Sawa.
Mke wangu ajisawa akapigwa.
Okay.
Ikawa kila mwanamke anayeniona nimesimama naye ni hawala.
Anahisi ni hawala.
Anahisi ni hawala. Kila mwanamke, na wanaangaliwa sasa wale watu maalum kanisani ambao hata kupitia wao mnaishi, wanawezesha kwa vitu fulani, ni hawala.
Okay. Yeah.
Kanigombeza sana. Kitoka tu kama hivi Tukakwenda kuangalia taarifa habari. Kirudi tu kafika muda kama saa 3, ulikuwa wapi? Mpaka muda wote. Najua ulikuwa kwa fulani.
Okay.
Ulikuwa kwa fulani. Ikanisumbua sana hii. Najaribu kumweleza anielewe.
Yeah.
Nikafahamu yeye ameshavamiwa. Sasa kwa sababu ameshavamiwa nifanyeje? Niliacha kusema naye.
Okay.
Nilichukua hatua ya kwenda kuomba.
Yeah.
Siku 3. Sili wala kunywa. Naomba kwa ajili yake. Baada ya kutoka mle, nilienda kukaa kama siku moja namwangalia tu. Hatusemezani kabisa. Mahusiano hayapo.
Okay.
Siku ya pili nikamsemesha. Nikamwambia mke wangu, nataka niseme na wewe. Nikaanza kumkumbusha mke wangu, hebu kumbuka, huduma hatujaianzia hapa. Tumeanzia mbali na maeneo mabaya kuliko haya ya watu waliokuwa wanajiuza kwa mambo haya, na tulikuwa nao makanisani, unajua.
Yeah.
Nikamweleza habari za visiwani. Nimetumika mjini Katoro, ule ni mji kuliko huu.
Yeah.
Wale hao watu wakuwepo, walikuwepo. Kwa nini mambo haya mke wangu sijayafanya? Kule visiwani sijafanya. Wachungaji wangapi wamejikuta wanaanguka kwa mambo haya? Lakini mimi kwa nini sijaanguka?
Yeah.
Naona. Nikamweleza, hebu kumbuka basi mke wangu. Umekuwaje?
Yeah.
Mbona ulikuwa una wivu huko? Nilikuwa natembea wakati mwingine narudi mpaka sasa tunatoka kwenye huduma. Hujawahi kunigombeza kama unavyonigombeza sasa hivi. Umekuwaje?
Yeah.
Na mhoji. Maneno mazito nikashtukia amelia. Akasema mume wangu nisamehe. Nashangaa hata mimi. Si hilo tu. Yaani wewe ni mbaya sana kwangu. Yaani nikikuona tu umekuja roho yangu inakuwa kama nimeona lijitu libaya.
Okay.
Moyo unachukia. Unakuwa unasukuma tu nikuchokoze.
Okay.
Kusemeshe maneno mabaya, nikujibu nitakavyotaka ukiniuliza. Naona nitakavyotaka tu.
Yeah.
Naona yaani kuna kitu kinakuja kinanifunika. Lakini pia roho ya wivu, nikikuona umesimama tu naona najua ni hawala. Na mimi nashangaa. Sema kumbuka mke wangu. Unakubali umeshavamiwa. Maana yake hapo nyuma nimwambia umevamiwa, akasema hamna. Niko sahihi kabisa.
Okay.
Ndio unakubali kama umevamiwa? Akasema kabisa. Ndio akaanza kunieleza mengi sasa. Naona. Na mimi nikapitia hapo nikamwambia mke wangu, elewa tumekuja hapa kufanya nini. Na kwa sababu tumekuja kutimiza kusudi la Mungu hapa, lazima tuwe kitu kimoja.
Okay.
Tukiwa kitu kimoja ndio tutafanya kila ambacho Mungu ametuleta tuweze kufanya. Vinginevyo tutashindwa. Wewe unaposema uondoke uende kwenu kafanye, adui atakuwa ametushinda. Tuelewe tunachokifanya.
Yeah.
Tuko kwenye vita na tujaanza leo, unafahamu?
Ah.
Mke wangu alinielewa. Akasema nisamehe mume wangu.
Okay.
Tukaomba rehema pale, yakaisha. Unaona? Sasa kadri mnavyoendelea na maombi, mkienda mna moto huo, mnakuwa mmeyashinda hayo mambo. Ila mkifika tu sehemu mkafifia,
Yeah, mkarelax.
ehe, mkasahau, tayari mnavamiwa tena.
Yeah.
Wale hawachoki.
Ah, wapo.
Sasa unatakiwa uelewe kitu gani kimeingia ndani ya huyu mtu, na upigane na hicho kitu kilichomo ndani, sio na mtu mwenyewe, ndipo utafaulu.
Okay. Okay.
Sasa wachungaji wengi,
Yeah.
kuna mchungaji mmoja mpaka sasa anaelekea kuachana na mke wake.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa. Shida ni nini? Mke wake kavamiwa.
Yeah.
Kavamiwa kabisa na akanieleza tatizo. Anaota mke wake analala na wanaume usiku wengine. Tena wakati mwingine naye anamwona ameshughulika.
Okay.
Sasa unahangaika nini? Sasa ametokea kuinua kiburi kwa mume wake, hamsikilizi, atakavyomjibu ni hivyo hivyo. Na kwenda anamsema ovyo. Lakini pia hata shauku kwa mume wake.
Okay.
Nikamweleza, sasa wewe umeshaliona tatizo. Pambana na aliyemo ndani.
Yeah.
Huyo ni mfungwa kashatekwa.
Yeah.
Ameolewa huyo na jini. Sasa kwa sababu ameolewa na jini, hilo ndilo linawagonganisha.
Okay.
Lakini wagonganisha hivyo natafuta wewe.
Mlengo ni wewe.
Mlengwa ni wewe, unatafuta wewe.
Yeah.
Ukosee tu, ukishakosea tayari unapigwa.
Okay.
Chunga sana. Lakini anajivuta sana kunielewa juu ya hilo. Kwa hiyo ndio watumishi wengi wamekwama hapo.
Okay.
Huduma zao haziendi, wana historia mbaya mpaka ya kuachana na wake wengi.
Yeah.
Mimi namshukuru Mungu mpaka ni hivi nilivyo sasa, sijawahi kuachana mke. Yule yule mke nilio kwa kufunga naye ndoa ni huyo huyo. Tumepita kwenye magumu na malaini, tuko pamoja.
Okay.
Tunavamiwa, tunapambana hivyo, tunatoka, tunaendelea na safari. Lakini tunajua vita ipo. Baada bado tuko duniani na tuko katika mwili huu, vita itaisha mpaka ile Mungu ametuita.
Yeah.
Ndio maana inasema washindi. Maana kushinda maana yake ni mtu aliyepambana toka mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho. Yeah.
Huyo ndiye ameitwa mshindi.
Amina.
Naona. Kwa hiyo ushauri wangu tu kwa watumishi wa Mungu walioitwa, ni vizuri sana kutambua aliyewaita na ameitiwa nini. Lakini pia kujua maeneo ambayo Mungu amewaitia, waelewe kulikuwa na mtawala. Na yule mtawala lazima ainuke kutetea utawala wake.
Okay.
Sasa haangalii kwamba, anaangalia pa kupitia mahali nyeti.
Yeah.
Sasa wewe ukiwa mwilini utapigwa.
Okay.
Utajikuta unapoteza vitu muhimu sana. Naangalia udhaifu wako kwa wapi.
Yeah.
Kama weka udhaifu wako kwa wanawake, itainuka lilo la kupenda wanawake tu humo kanisani.
Okay.
Utaanza kujichukulia, kujichagulia humo. Na wengi wanafanya vitu kama hivyo, uchafu kabisa, hatari.
Yeah.
Na hiyo ni mbaya sana, haitakiwi. Naona, kwa kuwa mtumishi wa Mungu anajua kweli yote. Kwa hiyo ni kukaa macho.
Muda wote.
Mimi hapo ningezubaa, ningepigwa vibaya sana. Kidogo tu ningepigwa.
Yeah. Okay.
Lakini Mungu alisimama upande wangu, kwa sababu niseme mwenye ndoto afe mpaka amefikia ndoto yake, ndipo atakufa.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo kama ni upo mtumishi, unainuka, unahangaika, unakutana na misukosuko nini, hiyo ni misukosuko tu, lakini hutakufa.
Yeah.
Ni style ya safari.
Yeah.
Unapopitishwa pa kudharauliwa, kubali kudharauliwa tu.
Yeah.
Unapopitishwa sehemu ya kuzomewa na kufanyaje, kubali. Yeye aliyekuita atakutetea, sio wewe uamke kujitetea.